NTV jioni. Familia ya Bidan Mburu, kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyeaga dunia baada ya kupigwa risasi nchini Marekani, inalilia haki kufuatia tukio hilo. Wakizungumza jijini Nakuru, familia yake imesema kuwa haki ya marekebisho ya pili ya kumiliki bunduki ya sheria ya Marekani inatumiwa vibaya na kuchangia katika ghasia zisizo na maana. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatujuza tena kwa kina.
Katika kijiji cha Kabatini, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, tunakaribishwa nyumbani alikozaliwa Bidan Mburu aliyefariki tarehe 16 Septemba baada ya kupigwa risasi alipokuwa akirejea nyumbani kwake katika eneo la Greenwood, Indianapolis nchini Marekani.
Yeye alikuwa ametokea kazi, akiwa tu parking lot, kuna watu walikuwa wamekosana na mpenziwe, halafu risasi wakitaka kushuti mpenziwe ikakuta Bidan Mburu kwa parking lot na risasi ya kichwa na kafa.
Katika kijiji chetu kulikuwa na kijana alikuwa ameaga, hata alizikwa leo. Na wakati tulikuwa sasa tunaomboleza ile familia, ndio sasa ripoti katukuta usiku, tukachanganyikiwa.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alihamia Marekani mwaka 2009 kuungana na mamake mzazi aliyekuwa amepata uraia wa nchi hiyo. Familia hii sasa wamelazimika kumzika mwana wao Marekani kutokana na ughali wa kusafirisha mwili wake humu nchini. Na huku mazishi ya Bidan yakitarajiwa kufanyika Jumamosi ijayo Marekani, familia yake inapanga ibada ya wafu Ijumaa hii.
Gharama imekuwa kubwa sana, ikakuwa kubwa sana kuleta mwili, wakafikiria wanaweza laza yeye kule, kwa sababu katika tamaduni za Kiafrika kama hamjashiriki katika mazishi pia inakuwa ya kwamba mtu wenu mnagojea kila siku ati atatokea kwa mlango.
Familia hii inaomba ubalozi wa Marekani kuwapa baadhi ya jamaa zao kibali cha kusafiri ili kushiriki mazishi ya mwenda zake.
Kumekuwa na shida sana kwamba mwenye tulikuwa tunataka kutuma ameenda mpaka kwa Home Affairs, amenyimwa visa, hata kama ameonyeshana evidence yote ya kwamba huyu ni alishutua.
Isitoshe, familia hii imeeleza masikitiko yao na sheria ya Marekani inayoruhusu wenyeji kumiliki bunduki, wakisema kwamba silaha hiyo inatumika kiholela na kusababisha madhara.
Kama ingekuwa ile sheria ingekuwa ni kitu inaweza zuia vifo mingi, kwa sababu ni kama kule tukupiga mtu risasi ni kama kitu ya kawaida yenye huku na tamaduni zetu na Kiafrika uhai tunatii uhai.
Sasa ile serikali ya huko wajue haki ya huyo mtoto itapatikana aje, ndio tujue naye roho zetu tuwe na amani.
Vyombo vya habari Marekani vimeripoti kuwa mshukiwa aliyemfyatulia Bidan risasi amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Na mtazamaji, machifu watano